Kwa lengo kubwa la kutoa taarifa kwa Watanzania hasa wa Dodoma. Narudia kusema hapo, tunataka tutoe taarifa au kuwatanabaisha Watanzania wote nchini, hasa wale wa jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi. Imefika mahala sasa tunakwenda kuanza kupata huduma katika maeneo haya yote, kwa sababu miradi yote sasa imekamilika kwa kiwango kikubwa, na tunatarajia ianze kazi kabla ya tarehe 26 mwezi huu. Tunapozungumzia kituo cha mabasi, mabasi yote yawe na yameshaanza kutoa huduma pale ndani ya kituo cha mabasi na maeneo mengine. Lakini kubwa zaidi, ndugu waandishi wa habari, tumekutana leo hii hapa, nichukue fursa hii sasa nieleze maeneo haya kwa undani ili Watanzania wajue, maanake huko mtaani kuna sintofahamu. Wapo wanaoamini kwamba maeneo haya watu wameshagawana. Wapo wanaoamini kwamba kwa sababu sio kawaida jinsi jiji la Dodoma linavyoendesha mambo yake Dodoma na maeneo mengine, kwamba tumeshazoea huko tulikotoka kwamba toa chochote upate kitu. Dodoma hakuna. Dodoma ni corruption free zone. Na mtaona hii timu niliyoitaja hapa, ndani ya timu hii kuna watu wa TAKUKURU ambao wanakwenda kutangaza wenyewe, watakwenda kupangisha wenyewe kama maandalizi ya awali ya kampuni yetu ya jiji la Dodoma kwa ajili ya usimamizi wa miradi yetu hii yote. Tunataka tuwaki wazi, na kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hata nyinyi ni fursa kwenu wanaofanya biashara ndani yenu, karibuni. Na tumezingatia viwango vya bei vya viwango vya kawaida. Wapo wanaogopa, lakini msiogope. Msiogope. Waandishi nawaambia, lakini pia na Watanzania wafahamu kwamba waje wasifikiri huko tulikotoka. Serikali hii ya awamu ya tano ni serikali ya wananchi wanyonge, lakini kubwa zaidi imejikita katika kuamua wananchi wake kiuchumi. Kwa hiyo tuondoe hiyo hofu na sintofahamu iliyopo mtaani kwamba watu wameshagawana. Si kweli, la hasha, hamna ukweli wa namna hiyo. Ndio maana ndani humu wengine si wataji, lakini nataja tu TAKUKURU ili mjue anataka kutoa rushwa basi atakutana na TAKUKURU hapa. Sasa niende kuyataja maeneo hayo kama ifuatavyo. Na lazima niseme kwamba nitatoa tarehe rasmi ya kuchukua fomu. Lakini fomu hii itagharimu shilingi 20,000. Shilingi ya Kitanzania 20,000. Yapo maeneo, tuanze na eneo la stendi. Yapo maeneo ya vibanda vya kukatia tiketi. Kwa hiyo hapa tumeshaanza mazungumzo na wenzetu wamiliki wa mabasi. Tutawapa maeneo kwa ajili ya kutoa huduma ya tiketi kwa abiria. Lakini yapo maeneo ya vibanda vya wafanyabiashara wadogo wadogo, yani machinga. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akizungumza katika jitihada zake na kuwakwamua machinga. Sasa sisi jiji la Dodoma tumeona kwa sababu machinga ni wafanyabiashara wadogo wadogo, yani wachuuzi, ni wafanyabiashara wanaofuata wateja, sio wateja kuwafuata wao. Kwa hiyo tumetoa eneo kwa ajili ya machinga. Wapo machinga pale tutawatenga, kuna eneo lao litengwa kwa ajili ya machinga ambalo kimsingi tutawaratibu. Sio kila machinga anaingia pale. Tunatengeneza utaratibu bora kabisa wa wale ambao tutawatoa hapa mjini, na mtafahamu tuna machinga wengi maeneo ambayo sio rasmi ndani ya jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo tutakwenda kuwatoa hawa machinga wote ambao wako maeneo ambayo sio rasmi ndani ya jiji letu. Pembezoni mwa barabara tutawatoa, maeneo yote tutawatoa, tunawapeleka pale eneo maalum wafanye biashara yao ndani ya stendi ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo maeneo yale yatakuwa maalum, lakini pia tutawapa vitambulisho. Machinga wote watapaswa kuvaa vitambulisho ili watambulike kwamba ni machinga wa stendi. Hatuwezi kuacha hivyo holela holela. Tuwaratibu kwa sababu ile stendi ni ya kisasa, ni stendi ya kimataifa. Stendi ina hadi VIP lounge. Haipo barani Afrika. Ipo Tanzania tu. Na hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa niyataje maeneo mengine. Yapo maeneo ya maduka makubwa, yani shopping mall, kama Mlimani City, wale wanaoishi kule mkoani Dar es Salaam. Tunayo eneo kama ya kwa ajili ya maduka makubwa ni shopping malls. Eneo hili ni kwa ajili ya bidhaa mbalimbali kama supermarkets na nini. Eneo la bidhaa za nyumbani, yani household goods section. Eneo hili ni maalum kwa bidhaa kama nguo, sabuni, manukato, viatu, vifaa vya jikoni, vyombo na bidhaa za nyumbani kama vyombo vya plastiki, bidhaa za ngozi, vifaa vya shule na maofisini. Eneo la biashara ya chakula au migahawa. Eneo hili ni mahususi kwa biashara zote za chakula.
Kilichopikwa kama migahawa ya chakula na vinywaji. Eneo la bidhaa za kilimo na mifugo. Eneo la biashara mchanganyiko. Eneo la biashara ya vifaa vya kielektroniki. Eneo la huduma za kifedha na mabenki. Yaani tuna watu wanaofanya biashara ya M-Pesa, Tigo Pesa, benki zote hizi, ATM wanaweka pale ndani ya stendi. Lakini twende sasa kwenye eneo la, lakini pia hapa kwenye stendi sasa hivi tumeanza maandalizi ya eneo la wakina mama lishe. Lakini kuna maeneo ya chakula, yani tunawapa fursa watu wote wapate chakula anachotaka yeye. Yani kila mtu apambane na hali yake ya mfuko wake. Tuna sababu ya mtu kwa nini akae na njaa pale stendi wakati eneo lile Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya Watanzania, hasa wao waliokuwa na kipato cha chini. Twende eneo la soko pia. Eneo la soko tutakuwa na eneo la bidhaa za samaki wabichi, eneo la bidhaa za samaki wakavu, eneo la bidhaa za nyama, eneo la bidhaa kwa maana bidhaa kavu, yani dry goods section, kama vile naomba nitaje ili maana watu wanasema bidhaa kavu, bidhaa gani hizi? Naomba nitaje kidogo hapo. Bidhaa za nguo, sabuni, manukato, vifaa vya jikoni, vyombo na bidhaa za nyumbani kama vyombo vya plastiki, bidhaa za ngozi, vifaa vya shule na maofisini. Eneo la bidhaa za chakula, eneo la bidhaa za nafaka, chakula tunasema kwa mfano vile nyanya, vitunguu, karoti, mayai na kadhalika. Eneo la bidhaa za nafaka kama vile unga, mchele, maharage na kadhalika. Eneo la bidhaa za matunda na mboga mboga. Eneo la biashara za chakula, eneo la biashara ya chakula pia. Kwa hiyo tumeprovide pia, tumetoa tena eneo kwa ajili ya chakula kule kwenye eneo la soko. Eneo la biashara za mchanganyiko. Sasa niende kwenye maeneo ya masharti muhimu. Sasa ndugu waandishi wa habari, hapa ni pa kuzingatia sana, maana tutaki kumuonea mtu. Fomu itarudishwa kwa wakati, yani tutatoa muda wa siku 7. Naomba nirudie hapo. Naomba tena nitangaze hapa hapa. Fomu hizi zitaanza kutolewa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020. Naomba nirudie. Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020. Eneo la fomu hizi zitapatikana wapi? Ni ofisi za iliyokuwa manispaa ya Dodoma. Ni eneo ya majengo yaliyokuwa yakitumika wakati huo na manispaa ya Dodoma. Wengi tunafahamu maeneo ambayo tunauza viwanja pale. Kwa hiyo wananchi wote wa Tanzania na wana Dodoma, kimsingi hii ni fursa kwao. Kwa hiyo ifikapo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020, basi wajongee pale, kila mtu achukue fomu yake, fanya biashara. Hii ni fursa kwao, wasikae kinyonge kinyonge. Najua Dodoma hata multiplier effect imekuwa juu ukilinganisha na maeneo mengine. Na happiness index, yani furaha ya wananchi, huwezi kulinganisha na mkoa wote Dodoma. Nuru, watu wengi wa Dodoma wana nuru usoni, hata ukiwatazama, angalia watu wanajua habari wa Dodoma. Kwa hiyo masharti yafuatayo yanatakiwa kuzingatiwa. Mara baada ya mwombaji kupatiwa barua ya masharti ya awali na kukubaliwa, anatakiwa kulipa kodi ya miezi 3 ambayo ni pesa taslim. Ni pesa taslim ambazo zitatumika kama security, yani tahadhari. Kwa sababu mtu anachukua kibanda au anachukua nafasi alafu anakwenda kukaa huko anavyotaka yeye. Sasa mtu ambaye tunaona na nia anapaswa kulipa kama kwa kiwango cha kodi ile iliyopendekezwa aliyotozwa miezi 3 kama security. Hizo zingatio la kwanza. Lakini pia mpangaji anatakiwa kulipa kodi ya pango ya mwezi ndani ya siku 7 za mwanzo wa mwezi, wiki ya kwanza ya mwezi. Mpangaji pia anaweza kulipa kodi ya miezi 3, 6 au mwaka kwa mkupuo iwapo ataomba kufanya hivyo ili kuepusha usumbufu wa kulipa kila mwezi. Endapo mpangaji atashindwa kulipa kodi kwa miezi 2, atakuwa amekiuka mkataba na atapewa notisi ya kuhama ndani ya mwezi mmoja, na fedha ya tahadhari itatumika kulipia kodi aliyoshindwa kulipa. Lakini pia endapo mpangaji atashindwa kulipa kodi, nimeeleza, endapo mpangaji ataamua kulipa kodi Ya mwaka hatalazimika kulipa fedha ya tahadhari, maana hatuna shida naye, kashalipa mwaka mzima, hatuna haja ya tahadhari yake, kwa sababu tunajua ndani ya mwaka mmoja atahuisha mkataba wake. Kwa hiyo akilipa mwaka mzima, sisi hatunahitaji fedha yake ya security kama dhamana. Yapo maeneo, ndugu waandishi wa habari, yatapangishwa kwa fomu hizi tunazozitoa. Yapo maeneo yatapangishwa kwa mnada. Yapo maeneo yatapangishwa kwa utaratibu wa kawaida kwa mujibu wa sheria ya manunuzi. Naomba nirudie hapo. Yapo maeneo yatakayopangishwa kwa mnada. Yapo maeneo yatakayopangishwa kwa fomu hizi. Kwa mfano, yale maeneo ya upangishaji, mtu ana duka na nini, wale wanaotaka maeneo pale, hizi ni fomu tunachukua unapa. Lakini kuna maeneo yale ya huduma mahususi, kwa mfano huduma ya ulinzi, hii lazima ichukue mchakato na sheria ya manunuzi ichukue mkondo wake. Lakini hapo maeneo ya huduma ya usafi ndani ya soko na stendi, hii lazima tumpate kandarasi wa kufanya kazi hiyo. Huduma ya vyoo, haya maeneo yote haya lazima tupate mkandarasi atakayefanya kazi hiyo. Kwa hiyo, lakini pia eneo la mapumziko Chinangari, lazima niseme bayana hapa, maana lazima ifahamike, eneo lile linahitaji kuhudumiwa, yani maintenance. Kwa hiyo tutahitaji watu wa huduma wenye uwezo ambao wanaweza kufanya maboresho ya ile eneo la mapumziko lionekane kama lilivyo leo wakati wote. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo kwa kweli tutazingatia sana na tutasimamia vile inavyowezekana ili tuone kwamba maeneo yale yanaendelea kuwa vile vile. Lakini ndugu waandishi wa habari, nimeeleza hapa awali kwamba jiji la Dodoma linakuja kivingine ukilinganisha na maeneo mengine. Katika uwekezaji wetu wa jiji la Dodoma tumeona ni vyema sasa, kwa kuwa lengo kuu la halmashauri yote, na hii ni kanuni ya kimataifa kwenye international principle, hasa kwenye decentralization, kwenye sera hii ya ugatuaji madaraka, kazi kubwa ya halmashauri ni kutoa huduma kwa wananchi. Naomba nirudie hapo. Kazi kubwa ya halmashauri ni kutoa huduma kwa wananchi. Sasa sisi tumeona jiji la Dodoma, ili tusitoke kwenye lengo letu kuu la kutoa huduma kwa wananchi, tunakwenda kuanzisha kampuni, na sio jambo jipya. Sio jambo jipya, hatugundui kitu kipya hapa. Sio tu kusimamia miradi hii, lakini kubwa zaidi na kuiendesha na kufanya ionekane mipya wakati wote. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, niwashukuru nyote kwa umoja wenu. Leo hii tunakwenda kutoa habari hii kwa Watanzania. Ni fursa pekee ndani ya makao makuu ya nchi. Dodoma inakimbia, Dodoma inakwenda. Ndani ya miaka mitatu ijayo, kama sio mitano, wananchi wa Dodoma watatembelea treni ya mjini. Tumeshaanza designing ya kilomita 100 ifikapo Agosti kupitia wenzetu, kwa kushirikiana wenzetu wa TRC. Tumeanza kufanya designing kwa maana ya usanifu wa mradi wa treni ya mjini ndani ya jiji la Dodoma yenye urefu wa kilomita 100. Inakwenda kuunganisha mji wa serikali, chuo kikuu cha Dodoma, stendi yetu, kituo station kubwa ya treni ya Standard Gauge, airport yetu Msalato ambayo imeanza kujengwa, lakini pia na ile Outer Ring Road kule Veyula. Kwa hiyo wananchi wa Dodoma, ninyi waandishi wa habari wa Dodoma, msihame Dodoma. Ukihama Dodoma unapishana mshahara. Asanteni kwa kusikiliza na Mungu atubariki sote.